Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kuwa serikali kwa kushirikiana na serikali ya India inatekeleza mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28 ya Tanzania bara na mji mmoja wa visiwani Zanzibar unaogharimu dola za Marekani milioni 500. Kufikia mwezi Machi 2021, taratibu za manunuzi kwa ajili ya kuwapata wakandarasi za ujenzi zimekamilika na wakandarasi watakuwa maeneo ya mradi mwezi Mei 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niyataje maeneo ambayo yatatekelezwa miradi katika miji hiyo 28 ikiwemo Geita, Chato, Mugumu, Rorya, Tarime, Kayanga, Kasulu, Chamwino, Chemba, Manyoni, Singida, Kiomboi, Urambo na Kaliua, Sikonge, Mpanda na Nyumbu, Makonde, Mafinga, Wanging'ombe, Makambako, Njombe, Rujewa, Chunya, Songea, Ifakara, Kilwa Masoko, Pangani, Muheza, Handeni, Korogwe, Trunk Main. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya maji katika maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza kutekeleza miradi ya kutoa maji kwenye maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa kupeleka kwenye vijiji vilivyomo kando kando vya maziwa hayo. Hadi mwezi Machi 2021, usanifu wa kina na uandaaji wa makabrasha ya zabuni miradi ya kutoa maji ziwa Victoria na ziwa Tanganyika umekamilika. Mradi wa ziwa Victoria unatarajiwa kuhudumia wananchi 2,854,292 kwenye vijiji 300 na mradi wa ziwa Tanganyika utahudumia wananchi 616,000 wa vijiji 73. Utekelezaji wa miradi hiyo unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha 2021/22 kwenye baadhi ya vijiji. Kwa upande wa ziwa Nyasa, usanifu wa kina wa mradi unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2021. Miradi mingine inayotekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi mingine inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi katika mkoa wa Simiyu, miradi ya kuboresha huduma ya maji safi katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani ya Kibaha, Kisarawe, Mkuranga, Chalinze na Bagamoyo, mradi wa Mugango Kiabakari Butiama, pamoja na mradi wa kuboresha huduma ya maji safi katika mji wa Ukasmet. Maelezo ya kina kuhusu huduma ya usambazaji wa maji safi na usafi wa mazingira mijini yanapatikana ukurasa wa 40 hadi 60 wa kitabu changu cha hotuba. Mafanikio yaliyopatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Machi 2021, mafanikio yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya maji ni pamoja na kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kutoka asilimia 70.1 vijijini na asilimia 84 mijini mwaka 2019-20 hadi asilimia 72.3 vijijini na asilimia 86 mijini. Kuzinduliwa kwa miradi mikubwa ya maji Tabora, Igunga, Nzega pamoja na Isaka Kagongwa baada ya kazi kubwa ya utekelezaji wake kukamilika. Kukamilika kwa utekelezaji wa miradi 422 ya maji ambapo kati ya miradi hiyo ya vijijini ni miradi 355 na mijini miradi 67. Kuanza kutoa huduma ya maji kwa miradi 85 iliyokuwa na changamoto baada ya kupatiwa ufumbuzi. Kuongezeka kwa kasi ya utekelezaji wa miradi ya maji na kupungua kwa gharama za ujenzi kutokana na kutumia utaratibu wa force account ambapo zaidi ya miradi 150 imetekelezwa, na kuongezeka kwa idadi ya maabara za ubora wa maji zenye ithibati kutoka moja ya Mwanza hadi kufikia 7. Changamoto zilizojitokeza na hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana wakati wa utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2021, wizara inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Changamoto hizo ni pamoja na uharibifu wa vyanzo vya maji, upatikanaji uhitaji mkubwa wa fedha wa utekelezaji wa miradi ya maji, utendaji usioridhisha wa kandarasi na watendaji, mwamko mdogo wa wananchi kulipia huduma ya maji kwa imani kubwa kwamba maji yanatoka kwa Mungu, mabomba tu ndio yanatoka kwa mzungu. Mheshimiwa Naibu Spika, na upungufu wa wataalamu wa sekta ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inaendelea kuchukua hatua kukabiliana na changamoto hizo ikiwa pamoja na kuchukua hatua kali kwa wakandarasi na watendaji wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao, kuimarisha vyombo vya utoaji huduma na kutoa elimu kwa wananchi. Maelezo ya kina kuhusu changamoto na hatua zinazochukuliwa kukabiliana na changamoto yameonyeshwa katika ukurasa wa 75 hadi 79 wa hotuba.